Mnalo jukumu kama chama kuchagua viongozi watakaoendeleza mshikamano wa chama chenu, watakaokuwa na haki, watakaokuwa na kiu ya kuishauri na wakati mwingine kuikosoa serikali, jambo ambalo mmekuwa mkilifanya. Naamini mtakuwa na viongozi ambao watakuwa na matamko ya kitaaluma. Nitoe wito kwa chama hiki kuendelea kuwa na msisitizo wa kukaa kwenye taaluma yenu kama wanasheria. Muendelee kuwa na kiu ya kuwa na chama chenu kinakuwa zaidi na kinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa manufaa ya Watanzania wote. Sasa kwa sababu ni mkutano pia wa uchaguzi, lolote analozungumza mgeni rasmi linaweza kuchukuliwa kama kampeni. Nataka nijizuie sana kuongelea uchaguzi, lakini kwa sababu mimi pia ni mwanasiasa, niliwahi kuchaguliwa mahali fulani, nataka niwape siri moja wakati mnachaguana. Na haiwezekani, ndugu rais, ukawa na chama cha watu wote hawa wasiwe na kabila, wasiwe na dini, wasiwe na mapenzi ya timu ya mpira, wamo wa timu nyingine na wengine wana timu hii, ama vyama vya siasa, ama ukanda wanakotokea. Tofauti za watu hawa ni nyingi. Kwenye kundi hili, kama ambavyo ni kawaida kwenye kundi lolote la wanadamu, kuna saikolojia tofauti tofauti. Wamo humu wanapenda kusikiliza kuliko kusema, na wamo humu anapenda asikilizwe yeye tu, na wamo humu hawana uvumilivu. Ukianza kuzungumza anakuambia wewe hujui, hata hujafika kwenye mwisho. Wameumbwa na Mungu, mvumiliane. Wameumbwa na Mungu, mstahimiliane. Na actually hicho ndio kinachotufanya tuwe wanadamu, tofauti zetu. Lakini uwepo wenu wote humu, kuna kitu kimoja kinawaunganisha, chenyewe hakiangalii tofauti hizo. Timu yako ya mpira, kabila lako, unakotokea, chama chako, affiliation ulionayo, nacho ni kimoja, ni taaluma yenu ya sheria na uwakili wenu. Kama atatokea mtu anaumizwa zaidi na uwakili wenu na angetamani kuona uwakili huu unakuwa na maana kwa jamii ya Watanzania kwa ajili ya kusukuma mbele mambo mawili niliyoyataja, haki na amani, ningekuwa mpiga kura ningesema huyo mwangalieni. Inawezekana namna anavyozungumza hakufurahishi, ama inawezekana anakotokea wewe utokei huko, lakini kama ajenda yake ni kuifanya uwakili kuwa jambo la heshima kwenye jamii yetu na sio yeye binafsi kuwa maarufu, huyo mfikirieni. Haya makofi sikusudii kuwa ni kampeni, ni ushauri wa mgeni rasmi.